Hapa tupo Mwanza na hizi ni carbonizer furnace au matanuri ya kuchomea takataka ambayo yatatumika kwa ajili ya kuandalia malighafi. Hapo mwanzo umeona jinsi mkaa unavyozalishwa na mashine zilizotengenezwa na Kuja na Kushoka Tools Manufacture, lakini hawa Kuja na Kushoka Tools Manufacture ndio waliotengeneza mfumo huu wa kuchomea takataka. Haya ni matanuri yatakayotumika kuchoma malanda ya mbao, pumba za mpunga, maganda ya karanga, mabua ya mahindi, mabaki yote ya mazao kwa ujumla, bushes grass, na kuhakikisha kwamba mabaki ya mazao yanakuwa malighafi kwa ajili ya kuzalisha mkaa. Kiwanda hiki kiko chini ya usimamizi wa Desk and Chair Foundation iliyoko Mwanza, ambayo mwenyekiti wake ni Alhaji Sibtain Meghji ambaye ndiye ameufadhili mradi huu, na sisi Kuja na Kushoka tupo hapa kwa ajili ya kuwafundisha jinsi gani wanaweza kuzalisha mkaa mbadala kutokana na mabaki ya mazao na takataka kavu na kuachana na matumizi ya ukataji miti kwa ajili ya kuni na mkaa. Mkaa bora kabisa, mkaa safi uliotokana na mabaki ya mazao. Kiwanda ambacho kimefadhiliwa na Desk and Chair Foundation chini ya mwenyekiti wake Alhaji Meghji na mwenyekiti wa mradi huu Sheikh Hashim. Utamuona baadaye, anaweza kutoa maelezo machache. Na hawa ni kina mama. Tunaposema tunatengeneza ajira, vijana kama hawa hivi sasa wamepata kazi ambazo watu wa Kuja na Kushoka Tools Manufacture wamebuni mashine hiyo, na mashine hiyo inazalisha mkaa, na mkaa huo kwa sasa unapatikana kwa wingi hapa mjini Mwanza, na wameanza uzalishaji. Tunategemea kufanya kiwanda cha mfano katika jiji la Mwanza na watu wengi watakuja kujifunza hapa. Kiwanda kinaendelea na uzalishaji. Mashine hii ina uwezo wa kuzalisha hadi gunia 20 hadi 30 kwa siku, na hawa tayari wameshakuwa wana ujuzi wa kutosha wa kuweza kuzalisha mkaa. Lakini sisi Kuja na Kushoka tutakuwa nao karibu kuhakikisha tunaangalia ubora wa mkaa, tunaangalia na uwezo wao wa kuzalisha. Pia tumewaletea majiko mengi kama ulivyoyaona awali ambayo tutayalaunch. Tunategemea uzinduzi wa kiwanda huu hiki utafanyika chini ya viongozi wa serikali. Mashine iliyobuniwa na Kuja na Kushoka Tools Manufacture. Kwa mahitaji yako ya mashine piga simu namba 0754 43 15 22, 0754 43 15 22. Mfadhili wa kiwanda hiki ni Bwana Sibtain Meghji, ni mkazi na mzaliwa wa Mwanza, mtu muhimu sana ambaye ameamua kuibeba teknolojia hii na kuisapoti. Teknolojia hii inahitaji sapoti kubwa ya wadau ambao wana uwezo wa kuwekeza mitaji kwa ajili ya kuifanya kazi hii.
Kwa hiyo kuifungua hiyo mashine ni kugusa tu.
Aisee, wameshakuwa mafundi kabisa. Sheikh Hashim, maelezo kidogo.
Ndio,
Tunaona tena tuko hapa Mwanza na tuko kwenye kiwanda cha kuzalisha mkaa.
ndio, ndio.
Unaweza ukatupa maelezo kidogo kuhusiana na kiwanda hiki, ni kinaitwaje, kipo chini ya nani na kinafanya kazi gani?
Aha, kiwanda hiki unachokiona kina milikiwa na asasi ndogo ya kidini inayoitwa The Baqiyatullahi Foundation na kimefadhiliwa na The Desk and Chair Foundation, ambapo kama unavyoona kimeanza sasa kufanya shughuli ikiwa ni sehemu ya majaribio ya awali katika uzalishaji wa mkaa mbadala. Kwa hivyo jina ni The Baqiyatullahi Foundation, ndio jina la asasi Asasi inayomiliki kiwanda hiki, lakini chini ya ufadhili wa The Desk and Chair Foundation iliyopo chini ya Alhaj Sibtain Meghji.
Kwa wakazi wa Mwanza ambao watakuwa wanahitaji kuupata huu mkaa huu, wanaupataje?
Mkaa huu unaweza ukawasiliana moja kwa moja na wasimamizi wa kiwanda hiki ambao wapo hapa. Wa kwanza ni Amir Jafar Mtahondi na wa pili ni mzee Hamisi Balai. Wanaweza wakakupa namba zao za simu ukaupata, ama kwa kazi za kiofisi ukawasiliana na namba zetu moja kwa moja.
Ukianza na wewe mwenyewe unaweza ukatupa namba yako ya simu ili wakazi wa Mwanza wanaohitaji mkaa waweze kukupata na wewe uweze kuwahudumia.
Nambari ya simu ya kwanza ni ya Vodacom ni 0767 38 91 14, 0767 38 91 14. Na nambari ya pili ni ya Airtel ambayo ni 0787 38 91 14, 0787 38 91 14.
Shehe, unaweza ukajitambulisha jina lako na ukatuambia wewe ni kama nani katika kiwanda hiki na kazi kubwa mnaoifanya kwa sasa.
Mimi kwa jina naitwa Amiri Jafar ambaye ni katibu mkuu wa The Baqiyyatullah Foundation. Kiwanda hiki kwa sasa kimeanza majaribio ya uzalishaji wa mkaa mbadala na kazi inaendelea vizuri, na mkaa huu kwa kweli uko vizuri, japo hatuwezi kuusifia sisi mpaka watumiaji waje wausifie. Kwa hiyo
Lakini wewe mwenyewe ni mmoja kati ya hii bidhaa kwako haikuwa ni kitu kigeni kwako, lakini wewe unaweza ukatupa awali ya yote kwamba unauonaje mkaa huu ukilinganisha na mkaa mwingine.
mkaa huu kwa kweli mimi mwenyewe ni mtumiaji mzuri mpaka sasa. Ni mkaa ambao ni mzuri, ambao ukiuwasha ukawaka vizuri huwezi kulinganisha na mkaa ule ambao uliozoeleka wa zamani, kwa sababu mkaa ukishawaka unaweza kutumika kwa muda mrefu. Yaani ukishaweka hamna haja ya kusema unaongeza ongeza, utapika mpaka pale utakapofikia mwisho. Sema changamoto ambayo itakayokuja ni kwa wale waliozoea kupikia ule mkaa wa zamani kwa kutikisa, ambapo mkaa huu ukishauweka haina haja ya kuutikisa, ni kuacha tu, wewe unabaki unapika, unaipua, unapika chungu kingine mpaka utakapomalizia.
Kwa atakayehitaji mkaa anakupataje? Namba zako za simu.
Namba zangu za simu natumia simu ya Voda ambayo ni 0755 54 88 19, 0755 54 88 19 ndio mawasiliano.
Mmeajiri watu wangapi katika kiwanda? Mmeajiri au ni watu katika kikundi mnafanya kazi kwa kujitolea?
Hapana, hawa watu wameajiriwa ambao ni watu 8 ndio walioajiriwa.
Asante sana. Kwa hiyo asante sana Sheikh.
Shukrani.
Kwa usawa bila kuongeza mkaa mwingine. Tofauti na mkaa wa kawaida ambao ni wa miti, wenyewe kiasi cha kilo moja unaweza ukaongeza zaidi hata mara tatu mkaa kwa ajili ya kupika chakula aina moja. Lakini huu ni kinyume kabisa. Huu ni mkaa una ubora zaidi, kinyume cha mkaa wa miti. Alafu pia unaokoa uharibifu wa mazingira. Uharibifu wa mazingira kwa maana ya kukatakata miti ovyo, huu unasababisha miti iendelee kuwepo tu, lakini mkaa huu watu wataendelea kutumia na ni mzuri zaidi.
Na kwa watu ambao watahitaji mkaa huu wanaweza wakawapataje? Ukitaja namba zako za simu itakuwa ni vizuri zaidi.
Kwa watu ambao wanahitaji, namba yangu ya simu mimi ni 0756 37 72 29, 0756 37 72 29. Hiyo ni ya Voda, na Airtel ni 0789 37 72 29, 0789 37 72 29.
Nikikuuliza swali dogo tena na kuhusu mashine, mmekuwa mkiitumia mashine sasa karibia mwezi umefika.
Ndio.
Nini maoni yako kuhusu mashine hii na uzalishaji wake?
Mashine hii tulionayo ni mashine moja, lakini ni kubwa na ni uzalishaji mkubwa zaidi, kwa sababu utendaji wa mashine hii unahitaji watu wengi kwa mashine moja. Tunafanya na watu wanane, yani watu wanane wana operate kwenye mashine moja. Kwa maana hiyo inazalisha kwa nguvu zaidi, na Kwa upande wangu mimi binafsi naona kwamba inaleta faida kubwa kinyume cha mashine zile ndogo.
Asante sana mzee.